Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo, ikiwa ni siku nyingine tena, ikiwa ni Jumatatu tulivu, Blue Monday, tunakuja kuzungumza yale yote ya kimichezo. Niko na mzee wa Saluti ambaye tutaenda kupiga naye story mbalimbali juu ya klabu yake Wekundu wa Msimbazi, Simba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mfalme wa nyika.
Nyama.
Simba tumejipata sasa hivi. Wewe subiri, tusubiri tule, yani wanasema katika mtori, tunywe mtori. Nyama zipo kwa chini.
Zitakuwepo kweli nyama kwa
Na nyama zote utazipata tarehe 8, utazipata kidogo. Tarehe 12 ndio sasa utaziona zile nyama zenyewe.
Ziko chini.
Ehe. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa staili ile kweli, Doumbia kweli tutaziona nyama kwa staili ile?
Of course, of course, of course kabisa. Unajua watu wengi unajua hawajui mpira. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Katika grassroots iliyopita sikufanya grassroots kwa sababu nilikuwa nimeishiwa pesa, uchumi wangu ulikuwa sio mzuri. Ila bahati nzuri nimepata mdhamini anaitwa Ayubu Lakred. So Ayubu Lakred ambaye unamjua wewe.
Yule ambaye alitoka kwenu? Sio wewe.
Kuna game moja tulicheza game ya mashabiki. Yule goalkeeper aliyocheza, unaona anafanana na Ayubu Lakred.
Kama wa kaskazini kaskazini.
Ehe. Akanambia bwana, grassroots itayokuja mimi nitakufinance. Unajua mpira ila ujifunze. Kwa hiyo na mimi nilichelewa grassroots iliyopita, inayokuja nimo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujifunza mpira. Mpira tunasema modern football inatakiwa iweje? Mpira uliopita inatakiwa iweje? Ndio watu sasa tunawafundisha. Lakini kabla sijaingia grassroots, nataka niwafundishe watu
Kupitia Doumbia.
kupitia huyu Ibrahim Doumbia. Doumbia wapo wengi, ila Ibrahim Doumbia ni huyu.
Lakini mmoja. Osman.
Manake kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mamadu Doumbia. Mambo
AI.
yalishindikana. Kuna yule beki la Chad aliyokuja, mmefungwa ngapi? Akalia sana. Sasa game inayofuata wacheza mtani wangu na Dodoma Jiji, Salmin Mustafa Oza, kila akipita imo, kila akipita mnasema huyu beki kweli ndio aliyeuliza. Sasa basi Doumbia wapo wengi, ila Ibrahim Doumbia yupo mmoja. Nataka nidadavue watu wajue na waelewe kuhusiana na modern football ikoje. Modern football inamaanisha mpira wa kisasa ukoje? Mpira wa kisasa upo hivi. Zamani tulikuwa tumekariri formation ya mpira ni 4-4-2. Bila shaka hata wewe 4-2, wengi sana walikuwa wamekariri.
4-4-2.
Lakini kupitia kila siku tunakuwa tuna formation tofauti tofauti, 3-5 sijui ngapi, 4-3-3, 4-2-3-1. Unaona? Kwa hiyo formation zimekuwa tofauti na watu wanacheza. Na kuna wakati kuna mfumo mmoja mgumu sana kucheza na beki watatu nyuma.
Back three wa.
Ule mfumo mgumu sana ambao mfumo huo alikuwa na uweza. Kuna kocha mmoja anaitwa Louis van Gaal, alikuwa anafundisha Uholanzi. Dirk Kuyt. Sijui kama unamjua Dirk Kuyt.
Namjua.
Ni watoto wadogo wa juzi ndo.
Nampata Dikait mimi sijui kweli.
Basi Dirk Kuyt yule watu alipokuwa anacheza kombe la dunia lililochezwa South Africa. Yaani yeye, yes, yani yeye mpaka watu wanajiuliza Dirk Kuyt ni winga au ni beki?
2010.
Unaona modern football inavyoenda. Yaani wewe ni beki lakini wewe ndio unahusika na kushambulia. Niko hapa kwenye kuwaelezea watu modern football ikoje na huyu Ibrahim Doumbia inakuwaje wana Simba? Je, tumepata mali au tumepigwa?
Au tumepigwa.
Lakini Ibrahim Doumbia tumepata mali kwa vigezo hivi. Mpira unahitaji modern football. Modern football iko kama ifuatavyo.
Naam.
Sisi tunajua beki namba 2 na namba 3 ni kukaba tu, lakini modern football haipo hivyo. Modern football beki namba 2 na namba 3 ndio wanasogea juu, wanakuwa kama winga wa kufanya nini? Wa kumwaga majalo ndani. Ndio modern football hivyo, sio kukaba tu peke yake.
Sio kukaba tu sasa hivi.
Yes. Sasa na modern football inavyohitaji striker. Kuna watu wanataka striker awe target man tu, mpira huyo. Modern football inahitaji striker ndio aje afanye nini? Asogee nyuma kidogo ya nini? Ya box ile. Apate malisho kutoka kwa winga au kutoka kwa kiungo mshambuliaji Ili afanye maamuzi yeye atoe aingie ndani ili apate bao kwa urahisi. Ndio maana tulimuona Doumbia katika hii mechi iliyopita amegusa kama tachi mbili au tatu, kama tachi nne au tano, tachi zote tatu kafanya touching akiwa nje, anachukua mali, alafu jinsi anavyotembea kama Osimhen, anataka kufanana hivi.
Na vipi bichi.
Tunywe mtori, nyama zipo kwa chini, wana Simba, huu ni mchezaji, msiadaike na watu.
Huyu ni mali.
Hii ni mali. Wachezaji wapo design tatu. Kuna mtu akigusa mpira tu unajua hapa mali ipo. Kuna mtu tu akigusa mpira unajua hapa huyu tumpe muda. Alafu kuna mtu akigusa unajua hapa tumepigwa. Lakini kwa Kalekso Mahalwa, huyu ni mali.
Leso
Mahalwa. Ibrahim Doumbia tumpe muda, watu wasiwe na wasiwasi. Hii tumepigwa. Kuna mchezaji mmoja alikuwa na kama anawarasarasa sijui Kopa.
Kupa.
Yule bwana hapana.
Kupa.
Binafsi mimi sijui kwa wengine.
Si bado Kupa. Yuko majaribio.
Ndio maana mimi nimetoa vigezo vyangu vitatu, na hili neno sio sheria au huu ni mtazamo wangu binafsi. Kwa wale wachezaji watatu naweza nikasema Mahalwa ile ni mali. Ibrahim Doumbia tumpe muda, mali. Kupa tumepigwa. Yes, yani kama alikuwa ameletwa kwa ajili tu ya usajili tu bwana, kwa kumwangalia. Wamwambie tu bwana, asante kwa kushiriki, tuonane wakati mwingine. Maana kuna wakati mwingine mchezaji anaweza akawa mzuri lakini kwenye timu fulani asifiti kutokana na malisho. Sasa tunarudi kwa huyu Doumbia. Watu nawafundisha kuhusiana na modern football waelewe. Striker za sasa hivi ni striker ambayo wa kuhangaika. Na kuna mtu alinipigia simu juzi, mtu mmoja anaitwa Yasin Juma Mwinula na Arafati Juma Mwinula, ni kaka na nani, akasema huyu striker mbona hatulii? Nikamwambia hapana, ndo modern football jinsi ipo hivi. Akasema sasa sisi wabongo tutamuelewa. Hapo nikaelewa. Nikasema hivi, kuna kujua mpira na kuna sisi wabongo ambaye mpira asilimia kubwa hatujui, inatakiwa tujifunze tunahitaji kitu gani. Ndio maana nikamwambia hapana. Sasa wenyewe watu wanataka mtu awe ndani tu.
Ndani ya box tu muda wote.
Lakini kuna mwingine aliniuliza hoja yake nikasikia akasema, bwana sisi tuna winga nyingi zimeshakuwa winga nne, alafu winga zetu zina pace. Tuna viungo mshambuliaji na wakabaji wana pace. Inakuwaje huyu tena arudi nyuma?
Kuja kuchukua.
Kwambie kuchukua mali inakuwaje? Nikamwambia basi nisikilizeni kesho kwenye The Rain Media niwapeni fact. Kwa hiyo na hizi fact nampa salamu.
Ndio hizi fact zinatoka.
Modern football inahitaji kila mmoja amwage jasho, kila mmoja acheze. Ndio maana viongozi waga kuna watu wanawafunga ile, wanawafunga sijui kidude kinaitwaje, waangalie work rate yako uwanjani ni nini na jinsi gani unavyocheza. Ukisema awe tu mtu wa kukaa tu sehemu moja, kweli winga zina pace, na katika winga zikiwa zina pace, asilimia kubwa huwa kuna mfumo wa kupiga V. Kwa hiyo atachagua kupiga V kwa nje au kwa ndani. Na sasa hivi beki nyingi ni beki ambazo zenye kustick, zenye kukaa. Kwa hiyo sasa tukipata huyu Ibrahim Doumbia, nani yake, huduma yake, beki nyingi zinakaa. Kwa hiyo atakuwa anacheza free. Sijui kama tunapatana hii.
Hapo tunapatana hapo.
Na uende ukawaeleze watu kwamba
Ndio hapo wanakwenda darasa hili.
mimi bwana nina karama moja Mungu alinijalia. Nikimuona mchezaji tu siku ya kwanza, siku ya pili, huwa nampa mechi 5 tu. Yes. Kuna yawezekana unaweza kusema huyu au hii mechi amebatisha au vipi? Huwa nampa mechi hizi, mechi 5 tu pale anaposajiliwa. Huwa kuna Simba Day unamuona, nasema hili ni tamasha. Alafu kuna ile ngao ya jamii huwa namuona, nasema hii ni ya msuli wa juu. Alafu unampa mechi 3 zile. Kianzishwa kiwango hichi unaona huyu anafiti. Ndio maana mimi nilimkataaga siku ya kwanza tu ili Essomba Onana. Mimi nikamwambia jamani, too much sluggish. Nikamkataa Joshua Budo Mutale, nikasema kweli timu yake alitoka ni timu kubwa nzuri, lakini bado unaona ni machachari, sio hatari. Skudu Makudu Bela wa watani zangu, nikasema hapa au hapana. Kwa hiyo kwa kumalizia, Ibrahim Doumbia, watu wasiwe na wasiwasi, wana Simba msiwe na wasiwasi, tumepata striker.
Kabisa. Nyie tulieni.
Mwarobaini wa striker umeshapatikana.
Na ukitaka kuangalia, wanasema kwenye uzia unapenyeza rupia. Watani zetu kwenye kuna move moja alikosa akapiga nani ikagonga nguzo. Watani zetu ndio amechukua ile clip ya kama kufanya nini? Kama fimbo ya kutuchapia. Lakini nawaambia watu wala wasiwadaike, wasifadhaike. Kwa sababu gani? Tumefanya usajili wa wachezaji wangapi? Mbona watani zetu hawazungumzii kiwango cha Kelvin Nashon Naftali mkata umeme? Hawazungumzii kiwango cha Chilambo. Hawazungumzii kiwango cha Mahalwa. Hawazungumzii yani wachezaji wote ambao wa Bakari Msimu, wachezaji wote waliosajiliwa hawazungumzii. Ila wanamzungumzia nani? Ibrahim Doumbia. Kuna nini? Ujue unasema ukiwa ukubwa ni jalala. Yes. Kwa hiyo mti wenye matunda ndio unafanya nini? Wana Simba, kateni tiketi kwa wingi, nunueni jezi mpya za msimu huu kutoka kwa Jayrutty. Kabisa mimi nawaambia wana Simba, sasa hivi tuna mali.